Baada ya walimu kuwasikiliza kile walichokiongea. Kocha Benchikha anasema kwamba kunahitajika mabadiliko makubwa sana ya kimbinu ndani ya kikosi cha Simba, na hii inatoa nafasi pengine tunaweza tukashuhudia pia inawezekana ikawa sio maingizo mengi sana, lakini pia kuna wachezaji wengi pia wanaweza wakawa mguu ndani mguu nje kutokana na kile kitu ambacho kocha amekizungumza, anasema kwamba kunahitajika mabadiliko makubwa, na imeendelea kumuumiza kwa sababu akifananisha goli ambalo limefungwa au la kusawazisha kwamba ilikuwa ni dakika za mwishoni kama ilivyokuwa kule Morocco pale Marrakesh. Lakini kwa ujumla wake pamoja na kusifia ubora wa Simba hapa, kiukweli na uhalisia inabidi kumpa pongezi kubwa sana kocha wa KMC Moalin ambaye ameweza kuwasoma Simba vilivyo. Na ukimsikia Waziri Junior ambaye leo amefikisha goli lake la 7 huku kinara wa upachikaji mabao akiwa ni Aziz Ki akiwa na magoli 9 mpaka sasa, si ndivyo Rashid?
Aziz Ki ana goli 9.
Aha, ambapo
Anayefuata hapo ni Faisal Salum goli 8.
8.
Anayefuata hapo Baleke ana goli 8. Anayefuata hapo ni Waziri Shentembo ana goli 7. Anayefuata hapo ni Maxi Nzengeli ana goli 7.
Haya, hiyo ndio tano bora eh?
Hiyo ndio tano bora.
Na hapa tunamzungumzia mlinzi wa kati hasilia ambaye ni Waziri Junior ambaye leo ameweka kamba mbili tena akiifunga Simba, lakini yeye mwenyewe kwenye maelezo yake anasema kwamba mwalimu Moalin alimwambia kwamba awe anajitahidi kukaa nyuma ya mabeki. Ni kitu gani ambacho pengine huwa kina manufaa kukaa nyuma ya mgongo wa beki, na je, amefanikiwa kiasi gani Waziri Junior hii leo kufanya hivyo mpaka kuondoka na magoli hayo mawili? Nikianza kwako Simba Uranga.
Faida ni kuwa na uwezo wa kuweza kuiwai mipira ya pili ambayo inadondoka ile. Ndio faida kubwa ambayo kwa mshambuliaji ambaye ana uwezo kukaa kujiposition katika maeneo sahihi, ana uwezo wa kukutana na mipira kama hiyo, na ndio faida kubwa ambayo anaipata. Na hata kwa Waziri Junior amenufaika na hivyo vitu ambavyo nimevisema. Uliangalia hata goli la pili alilofunga ni kutokana na jinsi ya kuweza kuwa maeneo sahihi ambayo alielekezwa na mwalimu na mpira kuwahi kwa uharaka. Ina maana kwamba asingekuwa amefuata maelekezo ya mwalimu kukaa katika mazingira kama hayo na kuweza kuwahi mpira ya pili, pengine mabeki wangekuwa sharp kuweza kuiondoa mipira ile ya pili ama second ball. Kitu ambacho kwa mwalimu Abdihamid aligundua udhaifu wa mabeki wa Simba kwamba amekuwa si kwa mechi ya leo kama alikuwa wana delay kushindwa kuweza kuwin ile second ball, na ndio maana akaambiwa kaa nyuma ya migongo yao kwamba mpira ikidondoka ile basi uwe sharp. Na hata mtangazaji alimhoji kwamba leo umekuwa sharp katika maeneo kama yale ya box ya timu pinzani, kitu ambacho kwa matumizi yake amefanikiwa. Manake kama angekuwa mbali na box hizo nafasi zote asingeweza kuzipata zote mbili, goli la kwanza na goli la pili. Manake alikuwa katika sehemu sahihi na ndio maana akaweza kufunga. Ndio maana mshambuliaji namba 9 anatakiwa akae katika maeneo yale ya box anavizia, ndio sifa namba 9. So namba 9 unakaa katika box afu unakuwa unalikimbia goli na mbali, manake mipira ya pili itakukosa na utashindwa kunufaika nayo, kitu ambacho kwa Waziri Junior amenufaika na hicho kitu na ndio maana akafunga. Hakuwa anatumia nguvu nyingi, manake alikuwa anakaa maeneo sahihi na mipira yenyewe inakuja katika maeneo kama yale, na ni principle ambazo mshambuliaji unatakiwa uwe nazo wewe kama wewe tu kwa mwenyewe, kwamba mimi nikiwa mazingira haya au maeneo haya niweze kufunga. Ona goli ambalo alifunga Baleke, kama angekuwa katika si maeneo sahihi angeweza kufunga goli? Asingefunga. Manake ni principle ambazo mshambuliaji anatakiwa nazo. Kwa hiyo kwa Waziri Junior nafikiri ametekeleza majukumu ya mwalimu na hata mwenyewe amejiongeza kwamba mimi bwana, hii mipira ya pili anatakiwa mimi ndio wa kwanza kuigusa, kitu ambacho nafikiri kwa walinzi wa Simba alikuwa na delay na yeye akanufaika nayo, ndio maana akaipa nafasi ya kuweza kuscore magoli yote mawili kwa uhatari wake. Maana yake ni mtu ambaye ana uwezo kukimbia katika maeneo sahihi ya box la timu pinzani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa washambuliaji wengi wanafundishwa na ndio faida ya kuwa na mshambuliaji ambaye ana uzoefu. Na Waziri Junior ni mshambuliaji ambaye ukiangalia amekuwa anatumia udhaifu wa madefender wa timu kubwa ya Simba, Mayanga, ndio maana amekuwa anadhiadhibu. Hii kwa haraka haraka ni goli lake la tatu toka anaifunga Simba. Alifunga akiwa na Toto African katika ushindi wa goli 1-0 miaka hiyo, na bao pekee alifunga Waziri Junior. Magoli mawili anafunga tena Simba. Kwa ni mtu ambaye amekuwa na kawaida kufanya hivyo. Ndio maana kuna kipindi hata hizi timu kubwa Simba na Yanga na Azam alimtaka na alimsajili, alienda Azam akaenda Simba kwa hatari ambayo amekuwa nayo. Kwa nafikiri kwake nimekuwa ni bora sana na amekuwa na msimu bora msimu huu. Maana ukiangalia utofauti wake na Watu ambao wako juu ambao wanaongoza ni magoli machache. Aziz Ki ana magoli 9, si ndio? Yeye ana magoli 7, tofauti ya goli 2. Maana yake kama akiwa na huu mwendelezo pengine anaweza kafanya vizuri. Kagera Sugar kwa timu nzima kwa ujumla ile ina magoli 8. Yeye ana magoli 7. Inaweza timu magoli yote ya timu ambayo inapambana kufunga tumezungumzia sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri Waziri Junior anastahili kongole na amekuwa na msimu bora na akiendelea hivi atafunga sana. Na nakumbuka msimu fulani wakati ule amefunga sana magoli. Kagera alikuwa Kagera alikuwa top scorer wa ligi, lakini 2019 Mbao ilishuka daraja, lakini alikuwa na magoli zaidi ya 10.
Akiwa na Mbao. Nani wa?
Alifikisha magoli 13. Na ule msimu ndio msimu ambao Kagera alichukua kiatu cha ufungaji bora. Lakini yeye katika top wale watu wa 4 wa juu naye alikuwa katika orodha hiyo. Maana yake ni mtu ambaye akiwa yuko sawa, akiwa ametulia na uwezo wa kukuofa zaidi ya goli 10, kitu ambacho alifanya hivyo akiwa na Mbao na sasa hivi na goli 7.
Na mpaka sasa hivi ana goli 7.
Kwa anaweza kafikia mafanikio ambayo alifikia misimu ile akiwa na timu ambayo baadaye ilishuka daraja. Kwa ni mshambuliaji ambaye ukiangalia amekuwa anafanya vizuri. Uzoefu unamsaidia. Kapita timu nyingi kubwa, kapita Azam, kapita Yanga, Mbao.
Kwa ufupi ni mshambuliaji wa daraja la kati ambaye hahitaji timu yenye pressure na malengo makubwa.
Yeah.
Ndipo ambapo unakuta unapata ubora wa Waziri Junior. Si ndio? Au mbona unafurahi bana? Si ndivyo hivi?
Anaongea uhalisia kwa sababu kwenye unajua kwenye kulithibitisha hilo ni kwamba tayari amekwisha pita kwenye timu kubwa
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Vilabu vikubwa na hakufanya kitu.
Yanga pamoja na Azam, lakini huu ubora ambao huwa anakuwa nao Waziri alifanya wakati akiwa na Mbao, timu ambayo ni ya daraja ambao kama hilo
Alifanya akiwa na Mbao. Akati.
Kati kabisa.
analizungumzia, lakini vile vile kwa sasa kwa KMC na kwa namna ambavyo kocha Molin ameusoma uwezo wake na namna ya kumtumia, naweza kusema kwamba ataendelea kufanya vizuri Waziri Junior kwa kipindi hiki.
Na sasa hivi anafanya.
Kwa hiyo tunampa pongezi sana kwa kile ambacho amekifanya mpaka sasa akiwa na magoli hayo 7. Rashid, kocha wa Simba sasa, moja kati ya kitu ambacho nakiona ni kwamba kama wachezaji kama hii imewaingia inaweza ikawa kitu cha ajabu kidogo, au labda nyinyi ambao mmecheza mpira na wakati mwingine ikifika kipindi kama hiki cha sikukuu wachezaji wanaweza wakachukuliwa na hiyo hali. Maana kocha kwamba kwa sababu kocha alichokizungumza kwamba unajua hivi yani sasa tunakaribia mambo ya sikukuu, mambo ya holiday, kwa naona kama ni kama moja kati ya sababu.
Yaani emotion ya sikukuu.
Inawezekana labda kaongea kitaalamu. Inawezekana labda katika kipindi hiki ambacho ni cha sikukuu, yale unajua uhitaji mkubwa kwamba watu wanataka kwenda kwa familia zao, labda kuzungumza, labda kutoka kujiweka akili iwe sawa sawa, labda inaweza ikawa na hicho kichochoro. Lakini najaribu kuielewa kauli ya Benchikha kwamba amemaanisha nini hasa kwamba kipindi cha karibu na sikukuu kikawa kimeathiri pia mwenendo wa timu yako hii leo kutoka kupata hiyo alama moja tu na si alama tatu,
Mimi kwanza sitaki kuamini hivyo kwamba pengine labda timu inafanya vibaya kwa sababu au of course kwenye mchezo huu, yani timu haikufanya vizuri kwenye mchezo huu kwa maana ya kwa matarajio ya kupata alama tatu, kwa sababu wachezaji wengi wanafikiria familia zao na sikukuu.
na sio vibaya kwenye mchezo huu.
Kama ni sehemu ya sababu, basi hiyo ni sababu ya ndani sana. Sababu ya ndani mno, yani ambayo sio rahisi kwa mtu yoyote kuweza kuibaini, labda baada ya muda fulani.
Au kaizungumza kiutu uzima.
Sio kwamba labda ni sababu, yani sababu ya ndani sana ambayo hata mashiko yake ni madogo sana. Lakini mimi nahitaji tu kuwasifia KMC walikuwa bora sana kwenye mitego ambayo waliwategea Simba. Kwa hiyo Simba waliingia kwenye mtego ambao KMC waliutega, na walifanya kila kitu kizuri. Nafikiri Mwalimu Benchikha alipaswa kuwapa credit pia hata KMC kwa namna ambavyo wamecheza.